Karibu tunaendelea mada yetu bado. Askofu Gakuyo, mwanzilishi wa shirika la uwekezaji la Ekeza na vile vile kampuni ya Gakuyo Real Estate bado yuko pamoja nasi, lakini nao wageni wengine katika studio, naye George Karani ambaye ni afisa katika shirika la Mwananchi Credit Limited linahusika katika utoaji wa mikopo ambao saa nyingine hutumika katika ununuzi wa mashamba na uwekezaji pia vile vile. Atakuwa anatoa ushauri wake, na vile vile tunaye wakili James Mamboleo pia kutupa ushauri kuhusiana na masuala ya uwekezaji. Nafikiri wakili Mamboleo, nianze na wewe pengine, maana nishawatambulisha kwa Askofu Gakuyo, lakini tueleze sheria inasemaje wakati mmiliki wa shirika la uwekezaji ndiye anayekuwa ejenti, ndiye vile vile anayekuwa mmiliki wa kampuni nyingine ya ununuzi wa ardhi ama uwekezaji wa nyumba kadhalika, na vile vile ana ushawishi wa kuarifu wakili fulani alipe pesa fulani ziingie katika kampuni fulani kwa ununuzi wa ardhi. Sijui sheria inasemaje kuhusu jambo hilo,
Nianze kwanza kwa kusema kwamba jambo ama maono ya uwekezaji yanakuwa mazuri hasa wakati wa mwanzoni. Unapata mtu mzuri kama mchungaji ako na maono ya kuanzisha shirika la uwekezaji, lakini pasipokuwa na mpango mzuri wa kuhakikisha kwamba huo utaratibu wa uwekezaji utakuja kuendelea vile unavyohitajika, utakuja kuleta shida baadaye. Na tuweke lawama kwa pande tatu. Kwanza, yule ambaye anaanzisha shirika la uwekezaji.
lile shirika.
Kuna kitu ambacho kwa kimombo kinaitwa good corporate governance, yaani uongozi bora katika shirika lolote. Inahitaji kwamba ukianzisha shirika lolote leo, inaweza kuwa kwamba wewe uko na experience ya kuendesha shirika ambalo lina handle pesa tuseme kiasi cha shilingi bilioni 2, alafu kisha ili shirika litaanza ku handle shilingi kiasi bilioni 2. Ule mpangilio wa governance ambao unahitaji katika haya mashirika mbili ni tofauti. Kwa hivyo wakati naangalia tuseme jambo kama hili ambalo liko mezani la shirika la Ekeza, ninaona wazi kwamba hakukuwa na mpangilio mzuri kwa mwongozo bora katika shirika, kwa sababu kuna conflict of interest. Wewe huwezi kuwa wewe mwekezaji ndio wewe unachukua pesa kutoka kwa wananchi na wewe ndio unaamua kwamba zitatumika namna hii, zitanunua nyumba hii ama vile. Unafaa kuwa na board ambayo iko very very functional, ambayo hauna ushawishi mkubwa kwao, na kwa hivyo hauwezi kuja ukasema kwamba nataka milioni 200 wakakupa.
Na hiyo inatia doa basi usimamizi wa mashirika hapa nchini, ambalo kamishna ni Bi Mary Mwangi kwa mfano.
Kabisa. Kabisa.
Jukumu lake ni lipi? Maanake kama angetambua mapema kwamba katika shirika fulani kuna masuala ambayo haendi sambamba, hili tatizo halingekuwa limefikia hapa.
Kabisa. Na nilisema tunawekea watu lawama tatu. Lawama ya kwanza, mwenye shirika la uwekezaji. Lawama ya pili, commissioner ama serikali. Kwa sababu serikali haifai kuketi chini alafu kisha baadaye miaka 4 5 wakati uwekezaji wameanza kulia ndio serikali sasa inakimbia ili kutatua lile tatizo. Inafaa kwamba ingeona mapema kwamba hili shirika la uwekezaji la Ekeza labda kutakuwa na shida hapa.
Na je, mustakabali wa benki pia, kwa mfano pesa zikihamishwa kutoka akaunti ya shirika zikapelekwa katika akaunti za kibinafsi.
La tatu kabisa kabisa. Lawama ya tatu, mwekezaji mwenyewe. Wewe mwenyewe ambaye unawekeza pesa zako unafaa kujiuliza, hili shirika la Ekeza kweli nimelifanyia due diligence? Nimemsikiza mchungaji katika runinga yenu akisema kwamba wao wanafanya due diligence. Mwekezaji yeye mwenyewe anafanyia hili shirika due diligence, kwa sababu unafaa kuangalia hata kile chombo cha kuendesha shughuli za shirika lenyewe. Ujiulize kwamba huyu ni mchungaji, wakati mwingine yuko katika siasa, kwa sababu sasa akiingia kisiasa lazima unajua atapigwa kisiasa. So wewe mwenye unawekeza pesa pale utaanza kuwa na risk kwamba political risk itaanza kuingia katika uwekezaji wako. Kwa hivyo hizi vitu zote zinafaa kuangaliwa na kila jambo.
Najua katika kesi wakili huwa na haki ya kupokea malipo, iwe ni pengine kusawazisha malipo kwa niaba ya mteja, lakini kwa nafasi ya Askofu Gakuyo ilikuwa kufanya biashara. Je, wakili anaruhusiwa kupokea pesa kutoka kwa kampuni moja Na kuzipeleka kwa kampuni nyingine kwa malengo ya biashara na si malipo ya kesi ambayo iko mahakamani.
Hapo naweza kusema kwamba wakili anaweza kuwa agent wa principal. Tuseme kama kwamba shirika la Ekeza linanunua shamba mahali fulani, linaweza mwambia wakili kwamba wewe sasa tusimamie katika jambo hili, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanafaa kufanyika. Tuseme wewe unataka kununua shamba na yule mwenye kuuza shamba anataka pesa. Kuna wakati mwingi watu huhofia kwamba mimi naweza mpa pesa zangu lakini asinipe shamba, ama mimi nimpe shamba yeye asinipe pesa zangu. Kwa hivyo mawakili wanakuja, kuna yule wakili wa mwenye anauza na mwenye ananunua. Mmoja anaweza mpa mmoja kwamba ile tunaita professional undertaking, akasema kwamba wewe nimekupa professional undertaking, nipe hizo stakabadhi za shamba. Tukifanya transfer ikija kwa mwenye ananunua, basi mpe hizo pesa huyo mwenye anauza. Hiyo hufanyika kila wakati. Lakini jambo la muhimu, kila mhusika awe kwamba anafuata zile sheria zenye zinahitajika.
Bwana Karani, nikuingize wewe, manake masuala ya fedha na mikopo unaifahamu sawia na vile anavyofahamu Askofu Gakuyo. Lakini je, kama nyinyi watu ambao mnatoa mikopo, je, mnaingia hofu mnaposikia kwamba kampuni kama hizi ama shirika kama hizi zinaingia katika hali ya sakata, ikiwa watu wamekopesha pesa kutoka kwenu kwa madhumuni ya kuwa watazilipa baadaye, lakini zinakwenda kuingia katika mashirika mengine, kwa mfano iwe ni ya ununuzi wa mashamba, halafu wanatatizika. Je, mnaingia hofu kwamba inakuwa vigumu na nyinyi sasa kuanza kutoa mikopo kwa watu wengine ikiwa mnafahamu kwamba watatatizika kuzirudisha baadaye?
Asante Nimrod. Haswa kwa hii biashara ya fedha, jambo kama hili lina affect the industry yote mzima, kutoka kwa benki, kutoka kwa SACCOs na pia microfinance. Inaogopia kwamba watu wanapoteza hela zao kwa njia ya kama hii ya Ekeza. Na ukisikiza vizuri unasikia kwamba shida ilikuwa ni corporate governance, na unapata haswa yule mtu ataumia zaidi ni yule mfanyabiashara. So kwa kweli ina affect mambo ya mikopo, kwa maana yule mfanyabiashara mdogo, kwa mfano alikuwa amechukua loan kidogo, ameweka biashara yake pale Githurai, alafu ile riba kidogo yopata, ile saving yake kidogo anapeleka Ekeza ndio aweze kujimudu kimaisha. Basi pesa yake ikiweza kupotea pale ni hasara kubwa kwake na kwa sisi, na hiyo inafanya upeanaji wa mikopo inakuwa ngumu.
No. No. Askofu Gakuyo, kwa watu ambao wanakutazama wamewekeza katika shirika lako, bila shaka sasa hivi wengi wana hofu, wengi pengine hata wameazimia kutoa pesa zao ama akiba yao, na wengi wengi ambao pengine walikuwa wanatamani kuja kuwekeza kama wengine pengine sasa hivi hawatakuwa na matamanio, na zaidi hawatakuwa na matamanio hata kuingia katika mashirika mengine. Bila shaka wengi watakulaumu kwa sababu ya kuleta hali hii na mazingira kama haya. Hisia zako ni zipi, ikizingatiwa kwamba ni mfanyi biashara na pia ni mhubiri ambaye kwa njia moja ametatiza imani ya watu katika uwekezaji, lakini bado anawavutia katika imani ya Ukristo?
Bwana Nimrod, mwaka jana kulikuwa na tangazo lilikuwa linatolewa na shirika la mabank wa Kenya. Nalo tangazo lao lilikuwa hivi: msiweke pesa kwingine, ekeni pesa kwa mabanki ambayo ni shirika, kwa maana pesa zenu haziwezi kupotea. Hii ilikuwa sambamba na cancellation ya Ekeza Sacco. Kuna vita ya microfinances and SACCOs ambayo inatoka kwa mabank. Kama ulisikiliza hilo tangazo lao, lilikuwa nia yao ni kufrighten people from believing SMEs, na hao SMEs hawapati pesa katika mabanki. Kwa hivyo tusipochunga tutasema tunapiga Gakuyo, lakini chenye kinapigwa si Gakuyo, si Ekeza, ni microfinances, ni SACCOs, ni table banking, because ni nani ataamini SACCO sasa? Kilio kikubwa kiko na machairman
Bwana Gakuyo, bado unalalamikia kupigwa, lakini bado umekiri kwamba una deni la watu, deni ambalo pengine bila shaka ndivyo mahubiri yanavyosema, na pia bila shaka umegundua kwamba ulichukua hizi pesa kwa njia ambayo si halali, maana hata hujaeleza bayana ulizichukua kwa sababu gani.
na deni ni dhambi.
Kwa kifupi tu kabla ya kwenda mapumziko.
Mimi nilikuwa niko na board. Watu wameingia katika SACCO, wanataka mashamba. SACCO wanaweka katika pool moja pesa. Gakuyo ni agent, anapewa zile pesa, ananunua shamba. Alafu tukinunua shamba tunawarejeshea, na hiyo katika bylaw zetu, hiyo the main and the core.
Ni kununulia watu mashamba. Tunachukua pesa Ekeza Sacco, tunajenga, kisha wale wale washirika ambao wameweka hizi pesa hapa wanachukua zile nyumba. Hili ni jambo ambalo linaweza kuhakikishiwa. Wewe mwenyewe tuma investigators and then they will see ni watu wangapi wako na manyumba. More than 1,000 people. They are not being told here. And I have told you the interest is to kill the SMEs.